Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Ladislaus Paulo Iso. Hapa mimi nimezaliwa hapa hapa mlipokaa ni nyumbani kwangu. Mimi ndo nilitoa eneo hili ili serikali angalau ihamie eneo hili nako kujulikane. Mimi ni mstaafu, ni afisa mazingira na ni afisa afya mstaafu. Kwa niko hapa kushauri wanakijiji wangu na kushauri serikalini kule ambako nimetokea. Kwa upande wa serikali kwanza, wananchi hatujui sheria zetu na haki zetu kwa sababu mbili tu. Watendaji wanaogopa kutueleza. Kwa mfano, ukiwauliza wananchi wetu hapa, mnazifahamu sheria ndogo za halmashauri ya wilaya ya Rombo? Watakujibu hatujui. Au ngoja, wananchi wangu, mnazijua sheria ndogo za halmashauri ya wilaya ya Rombo? Kwa nini hamjui? Mmewahi kuuliza? Haya, majibu ni haya. Mheshimiwa, nasema hivi kwa sababu huko nilikokuwa nilikutana na changamoto hizi. Kwa maswali kama haya ambayo mnaulizwa huko, nilikuwa na mimi wakati huo naulizwa. Sasa nawasaidia ninyi ili na nyinyi haya yasiwepo tena. Sheria ndogo za halmashauri zisambazwe kwenye vijiji vyote, na kwenye ile mikutano ya kila miezi mitatu mitatu ile wasomewe ile ambayo inawahusu wale wanakijiji wa eneo husika. Vijiji vingi katika nchi yetu vinalalamika kwamba havina ruzuku, lakini katika zile sheria ndogo zilizopo katika kila halmashauri kwa namna yake, kuna maeneo ambayo wanaweza katoza faini watu ambao wamekiuka. Fedha zile zinaingia kuendesha halmashauri ya kijiji kile. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu hawazijui na mtendaji akija naye ni mwoga kusema, kwa hiyo mtendaji atakuwa analalamika, anasema hakuna hata fedha za kuendesha serikali yangu ya kijiji hiki, hata pengine hata karatasi hana. Lakini kuna watu tu hawana vyoo, angempiga faini kidogo inaingia halmashauri na nyingine inabaki kijijini, lakini kwa risiti ya EFD, sio kwa risiti yake ya mfukoni. Kingine, barabara zimechimbwa vizuri kabisa na TARURA, lakini hakuna yale matoleo ya kutoa yale maji. Kwa hiyo kunakuwa na kazi ya serikali ya ziada ya bure ya ovyo ya kurudia kazi ile ya utengenezaji wa barabara, kwa sababu hakuacha yale maji yaende pembeni, wanaacha anatengeneza tena mto pembeni ya barabara zile. Nimepiga survey yangu mwenyewe, zaidi ya 50% ya barabara zote zinazoelekea upande wa mashariki hazina zile faro za ku control storm water. Asamani imeweka hilo neno la Kichaga, lakini mkuu unalielewa. Kwa ile ikiwekwa, barabara zetu zitadumu kwa muda mrefu sana. Kero ya wananchi kwamba wananyanyaswa hapa nchi jirani ni kweli. Niombe serikali iweke utaratibu ufuatao: wale ambao wako tayari wapewe maeneo ya Tanzania ambako kuna maeneo ya kulima. Kwa mfano huku Tanga ni mkoa jirani, kuna maeneo ya kutosha kabisa. Inawezekanaje Wamasai wanatolewa Ngorongoro wanapelekwa huku? Warombo na nyinyi hamwezi mkapelekwa huko mkaacha kwenda kutolewa Masiro huko? Hii sasa si jambo la kusema hapa. Mimi na mashamba huko, mimi sitegemee hapa. Waheshimiwa, hebu wekeni utaratibu wale wanaohitaji, mtengeneze utaratibu kule na wakuu wa wilaya za kule.